Afqaru haja, sisi ndio wenye haja ya ufakiri kweli kweli. Kisha akakaa mbele ya Mtume. Mtume sasa akaleta kitu katika tambo, akamtasaddaq bihadha, basi kwa kuwa huna kitu chukua hichi utoe sadaka kwa ajili ya nini? Ya hilo dhambi ambayo ulifanya. Ile bwana akasema kwamba hapa ndo tunapoishia hukumu ya hadithi. Ama iliyoendelea tunasema ni kwa jinsi Maulana alivyotueleza ni khususia. Hii ni khususia ya huyu mtu katika ile hali yake, ni khususia ya huyu mtu amehusika katika hukumu hii. Akamwambiaje? Ala afqar minna ya Rasulullah, je, kuna mtu fakiri zaidi ya sisi familia yetu ambao unaijua? Yupo mtu huyo ambaye hali yake ni fakiri zaidi kuliko sisi? Mtu sema akatabasamu kwamba ameona kila hoja akitaka kumpa yule mtu ajikuta mashallah yeye ndo ahaku, yeye ndo anastahiki zaidi. Kwa Mtume sasa akacheka kwa kutabasamu mpaka akadhirika anyabu, mpaka yale meno yake magego yakadhihirika kule kucheka, kwamba kila akitaka kumnusuru bwana anaona basi kwamba idhhab fa'timhu ahlaka, nenda wewe ukawalishe watu wako. Kwa hiyo Imam Malik na Abu Hanifa akasema faqad dalla alhadith, hadithi imejulisha kwamba ujubu alkafara, wajibu wa kutoa kafara ala man aftara, kwa yoyote aliyofungua fi nahari Ramadhan, sawa kana bijimani au ghairi, lianna alkafara, kwani kafara wajabat ala intihaki hurmati ash-shahr, imekuja kwa sababu ile kuvunja heshima ya mwezi. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na ipo hadithi pia katika Muwatta wa Imam Malik pia kwamba mtu mmoja alifungua mchana Ramadhani, fa amara Rasul sallallahu alayhi wasallam an yukaffira bi'itqi raqaba, akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam afungue kwa kumwacha huru, au alimlazimisha kwamba afunge miezi miwili au atoe chakula kuwalisha maskini 60. Kwa hiyo ikachukuliwa hiyo ni kiasan ala al-mujami, kwa yule mtu ambaye alifungua kwa kumjamii mkewe, kwa kumwingilia mkewe. Lakini Imam Shafi'i rahimahullah na Imam Ahmad ibn Hanbal wao wakakataa, wakasema kwamba huyu mtu hana haja ya kafara. Wakaijibu na wakazirudisha hoja ambao walikuwa wamezitoa Imam Malik na Imam Abi Hanifa kwa njia nzuri kabisa, hakuna ugomvi, hakuna mashindano, kwamba Imam Ahmad anasema la tajibu illa ala man aftara fi nahar Ramadhan bijima'in athim bi bisababi sawm, hawezi kulipa kafara isipokuwa yule yule tu aliyokuwa amefungua ule mchana Ramadhani kwa kumwingilia nani mkewe. Kwa nini? Wanasema hiyo pia ni kwa dhahiri ya hadithi iliyopita, haionyeshi. Kwa hiyo ukija tuna kiasi tu, hatuwezi tukafanya kiasi. Wanasema wanachoona ni kiasi mal khalif, kama kiasi kimeenda kinyume na ule vipimo vya kiasi, nguzo za kiasi imeenda kinyume. Wala yasihu qiyasu al-akli wa shurbi wa nahwihima ala al-jima'i, juu ya kumwingilia mke, lianna farqa baina intihaki al-jima'i wal akli dhahirun, ni kubwa, ni ubaya kwamba wewe tena ndio umekuwa umezidi, umekuwa kijogoo, ndio umeshindwa. Kwa hiyo imekuwa tofauti ya mtu kula na kunywa. Inawezekana akawa hakula daku kama iliyopakana iliyotokea katika zamani za Mtume. Sasa mtu yuko ikana kurubia kufa kwa sababu hajala daku kwa ile somo, lakini hakupatikana mtu duniani kwamba anakufa kwa sababu ametaka kufanya tendo la ndoa, hakufanya. Haijatokea mtu amekufa kwa ajili ya matamanio. Walikuwa watu Banu Udhira zamani sana, walikuwa na ishki kubwa sana, lakini si kwamba walikifa wakiona hivyo, walikuwa hawakubali mpaka apate kile kitu ambacho chukua ametamani. Iko katika historia na, lakini hakuna mtu aliokufa kwa matamanio. Ndio maana wao wakasema Shafi, la, hatuwezi kuweka kiasi na hamna hadithi inaonyesha jambo hizo tumzosema nyinyi. Hadithi zote zinaonyesha kwamba mtu mwenye kufungua kwa ajili ya nini? Ya kufanya jimai. Kwa hiyo hapo wao wakaenda na kauli kwamba aliofungua hivi hivi tu hawezi kafara, atakiwa alipe. Otherwise ikiwa yeye sasa tena anakataa, anaona kwamba anafanya ujeuri, anatakiwa atubishwe. Akakataa kutubu, anauliwa na anazikwa katika makaburi sio Waislamu kama sheria zinavyotueleza. Mpaka hapa tutakoma. Masala lazimika tuyaeleze, kwa sababu hatutaingia tena katika masala, tutaingia katika masala ya kuelezea ashura awakhir na mambo ya itikafu. Kwa hiyo hatuweza kurudia, ndio maana kabidi nikalazimika kipengele hichi nikibainishe, kwa sababu juzi tulijibu nusu.
Kwa kwenda kutalii tukakuta kumbe kuna kauli zaidi ya moja pia katika masala, na ni uzuri katika amana ilmia kuyabainisha masala kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Je, kuna swali moja mawili katika topic tutazungumza leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi swali langu ni mada hii ya leo, lakini kidogo linamuongelea mtu. Ina maana kwamba swali langu ni hivi: ikitokea mtu ana ugonjwa wa kifafa, ile hali ya kuanguka ikamjia hali ya kuwa amefunga, ameanguka anatoa povu mdomoni kama dakika 15 au nusu saa, hali ikawa shwari, akawa mzima tu. Huyu mtu vipi saumu yake itakuwa imeswihi au la?
Masala ighmai, nafikiri jana al-akhi hakuwepo katika darsa, kwa hiyo ikapelekea leo aliulize. Ni swala ambalo tulishalizungumza kwamba ighmai ambayo inawaharibu saum, kuzimia ambapo kuna haribu saum ni kule ambao istighraqi jamii nahar Ramadhan, ni yule kuzimia kumeenea mchana wote, mtu amezimia alfajiri mpaka magharibi na adhiniwa, ndio inaharibu. Lakini ikiwa masaa mawili, masaa manne, matano akazinduka kutoka na kuzimia, saumu yake inasihi, saumu yake inakubalika. Hayo ni masuala ya nini ya ighmai katika mubtilati au mufattirati saum, tuliyaeleza jana. Nafikiri ni mambo ambayo tumeshasema kwamba ighma wa sukur idha amma jamia nahar, kule kuzimia au kulewa kukawa kumeenea mchana mzima. Wa amma idha afaqa, ama ikiwa atazindukana walau lahdha wahida, japo mara moja akazindukana pa, yani maana amezimia alafu akazindukana mwisho mwisho akazindukana, basi inakubalika ile saumu yake. Saha saumuhu wa huwa almu'tamad, nayo ni mu'tamad katika madhhabi Shafi'i. Wala wengine wamesema kwamba akizinduka kidogo tabu, lakini mu'tamad fi madhhabi Shafi'i, na kauli rajih kwamba saumu yake inasihi. Allahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Shehe, je, kuwekewa oksijeni kwa muda kama vile kumstua mtu alikuwa ame collapse au kwa shida nyingine
mtu alikuwa kwenye koma,
ikoje?
mzee wetu anauliza kwamba je, vipi masala ya oksijeni, mtu akiwa amefunga ghafla akazidiwa na akawekewa oksijeni, kwamba kumsaidia kidogo arudishe zile pumzi. Nafikiri tulieleza ya masala oksijeni ni hewa. Tulisema oksijeni ni nini? Ni hewa. Na katika masala ya nini ya funguzo saum ni al-ain, lazima kitu kijitengeneze, kile kitu kiwe kitu, hata kama kijiwe kiduchu, kitu unajua make dhati kwamba tunaweza kuona kitu cha sasa, kama yule kwa mfano oksijeni tuifungue hatuioni, bali tunajua kwamba ipo kitu kinaitwa oksijeni. Kama sisi hapa tunapopumua tunayo oksijeni hapa na tunatoa carbon dioxide tunaitoa, lakini tukwambie kwamba tukamatie haiwezekani, labda itumike sensi za vitu na vingine na ambayo hatujakalifishwa kisheria kwa namna hiyo. Kwa hiyo mtu kama atawekewa, amefunga akatokezea amewekewa oksijeni kwa kupushiwa zile nini, maana ile kama hewa anasukuma apate kupumua, haitakuwa inadhuru, haingii katika masuala ya jaufu, hii inakwenda kwenye mishipa ya pumzi, katika namna ya pumzi, kama kumsaidia kumpa sapoti. Allahu taala alam. Ikiwa kwa wenyewe wataalamu watathibitisha kwamba tunapotumia oxygen kuna kitu kinajitengeneza hapo, masala mengine hukumu pia nayo itafanya itabadilisha, lakini kwa mazingatio kwamba ni hawa, ni hewa tu, hukumu akizindukana na hiyo ndio tunasema ndio katika masala ya ighma, ya mtu anaumwa mpaka kwa kuzimia, yani maana sio kwamba labda ametoka akili chizi au nini, ni maradhi yanamzidia mpaka kapata koma kidogo, akili yake iko sawa na nini, akiondoka ile. Allahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mchana wa Ramadhani umepata dharura, jino linauma, umeenda kung'oa ghafla, inakuwaje somo yako?
Ikiwa hujaingiza kitu mchana huo Ramadhani, umeenda kung'oa jino, hujaingiza kitu kikaingia huko ndani, haina tatizo. Ile shughuli yote inayofanyika kwa mdomoni ya kutolewa damu kwa sababu tema, Kile wanavyotema dawa zilizopigwa zote hazifunguzi. Baadhi ya maulama wamesema ni makruhu kufanya mchana Ramadhani, baadhi ni makruhu, lakini sio haramu. Kwa maana makruhu ikitokezea kitu kimepita, unakuwa wewe unahesabika, lakini baadhi ya maulama wamesema kwa dharura ya maradhi hauwezi ukahesabika, kwa sababu hakijafika kitu. Lengo ni kufika kitu ndani ya nini, ya jauf, kuwa ndani ya ndani. Allahu taala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu taala alam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umejileta mwenyewe Alhabib, mzee dua umejileta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in.